Kwa kweli nina kila sababu ya kumshukuru Mungu. Tunaendelea na huduma na Bwana amekuwa mwema sana kwetu na ametufungulia milango ya baraka ya kiuchumi.
Makofi jamani.
Na mara ya mwisho nilipokuwa nikifundisha hapa niliwapeni ushuhuda namna kuna malaika alinitokea akasema milioni 10 zitaingia, lakini wangapi wanakumbuka? Zimeanza kuingia.
Hey, zimekwisha kwanza.
Ukisoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza 9 mstari wa 10, unisikilize tu wala usifunue Biblia, nisikilize tu. Ikiwa sisi tuliwapandia ninyi vitu vya rohoni, je, ni neno kubwa tukivuna vitu vyenu vya mwilini? Ikiwa sisi hawa watumishi wa Mungu, Baba ametupandia vitu vingi vya rohoni, ni ajabu ukivuna vitu vyetu vya mwilini?
Hakuna ajabu hata moja.
Paulo anauliza, jamani, ni ajabu? Bwana Yesu asifiwe sana.
Hakuna maajabu.
Kama Mungu anamtumia yeye kuhakikisha sisi tunapandiwa vitu vya rohoni, tukipata vya mwilini tuna kila sababu ya kurudisha kwake pia.
Makofi kwa Yesu.
Na leo nimesema nilete hii sadaka, pengine wiki ijayo nitaenda kwa mkutano, nikirudi nitaleta sadaka nyingine.
Hey!
Hizi hapa 500,000.
Lakini inua mikono yako juu tumbariki. Baba, tunaachilia mafuta mabichi kwa mtu huyu. Bwana Yesu, napandisha maisha yake, nampandisha huduma yake ikue na kuongezeka, familia, maajabu yakatendeke, neema ikazidi sana, isiwe kwa nguvu zake, kwa akili zake, kwa uwezo wake, bali kwa Roho Mtakatifu. Watu walioshikilia baraka zake kokote waliko wakasukumwe na kuongozwa na Roho Mtakatifu. Yaliyoshindikana kwa mwanadamu, kwa mtu huyu yakawezekana. Maadui zake wakageuke kwa maadui wa Mungu, akawe na kicheko na furaha, akaongozwe na malaika. Na weka utisho mbele yake, nyuma yake, kushoto na kulia, utisho wa kiungu, na sadaka yake ikanene vizazi na vizazi, ikawa ni daraja kwa vizazi na vizazi. Sadaka ikanene kwa watoto wake wa kiroho, wakapande juu, wakawe juu, wakafanikiwe katika njia zao zote. Umeinuliwa sana, hongera, uko juu. Mshangilie Yesu kama naweza. Makofi tena kwa Yesu. Mpe Yesu utukufu. Haleluya. Mungu ni mwaminifu, kama alivyoinuliwa na wewe unainuliwa kwa jina la Yesu Kristo.